Unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
Welcome to Abled Differently, where we take charge. Today we feature mothers, Jacqueline and Doris.
They have gone out of their way to ensure they give the best care to their children. I am Judy Okite.
I'm Ruth Mweni. Welcome.
'Cause we're differently abled, differently.
Jacqueline Mukavale is determined to make life better despite the challenges she faces taking care of her daughter. Take a look.
Jacqueline Mukavale, a mother of three, narrates of Natalia Musimbi, her second-born daughter who has cerebral palsy condition.
Nikiwa na mimba ya Natalie nilikuwa na pressure throughout, but madaktari walijaribu sana kucontrol hiyo pressure, lakini vile nilienda clinic nikiwa na mimba ya 8 months, nimeenda wakanipima, wakaniambia pressure imepanda sana na ni lazima tuokoe mmoja kati yenu. So madaktari hawakuniambia wanaokoa mtoto ama wanaokoa mimi.
According to doctors' score marks given to a child immediately after delivery, Natalie had below average.
Mimi hata sikuwa najua mtoto akitoka kwa tumbo mtoto hupewa marks. That's when nilikuwa nasikia daktari wanakuja wanasema aliscore 3. Sasa nikauliza daktari siku moja, hii kuscore 3 ndio nini? Unajua kama mzazi unaweza taka kujua. Daktari akaniambia mtoto akizaliwa kuna ile marks hupewa akitoka kwa tumbo. Out of 10 mtoto wako hata hakufikisha halfway, aliscore 3. Kwa hivyo ako chini sana.
Jacqueline says it was through the help of a neighbor that she learned of her child's condition.
Sisi tulikuwa tunaona ni uoga tu. Juu ulizaa mtoto akiwa na tushida nini na nini, inaweza kuwa ni uoga tu, siku moja atatembea kama anasonga na vitu. Definitely siku moja huyu mtoto ataenda peke yake. Nikaobserve mtoto, mtoto alikuwa na tiptoe. Unajua kila saa sisi wazazi tu mtoto kwanza, mtoto msichana, my first born kijana, nimemnunulia tu viatu nini, u notice. Nikamtoa, nilikuwa namtoa sasa viatu socks, akienda hivi, akienda na vitu. Na observe, na nika notice mtoto wangu ana tiptoe. Hii mguu haikanyagi chini yote. Iko hivi. That's when immediately nilienda Kenyatta. Na zile barua nilitoka nazo St. Mary's. Daktari aliangalia akaniuliza, huyu mtoto, hizi barua ni za huyu mtoto? Nikamwambia yeye. Akaniambia kila siku kunaombea huyu mtoto wako.
She later on embarked on a journey to seek for solution to her daughter's condition in various health facilities, which eventually bore fruits at the age of 4 years when her daughter began to walk.
Niliendelea na yeye Kenyatta for 1.5 years. Mtoto akafika age ya kwenda shule. That's when nilimtoa Kenyatta nikaanza kumpeleka kliniki ingine hapa Donholm, inaitwa CPSK Center. Juu sasa amefika wa shule nini. Na hiyo shule nikimpeleka, still Kenyatta walikuwa wamempimia viatu zingine special. Unavaa hiyo kitu ya, ni kitu kama plastic. Unamvalisha kwa miguu, ndio anaingiza kwa kiatu. Sasa hiyo kitu ulikuwa unapea mtoto hata move kabisa. The moment umemvalisha hiyo kitu mtoto hasongi. Sasa nikaachana na hiyo. Nilijaribu kabisa, mtoto akakataa kabisa, analia na anakaa chini. Nikaachana na hiyo kitu. Nikapeleka mtoto shule. Nilikuwa nambeba juu hatembei. Anaenda shule, anashinda kuna wenzake. Tena naenda nambeba namrudisha juu haikuwa mbali sana. Ilikuwa tu karibu. Ilikuwa tu hapa na just few meters. Hivo hivo mtoto akielekea 4 years ndio sasa akaanza kutembea.
Heeding to the doctor's advice, she chose to treat Natalia as a normal child.
So nilijipatia moyo na nikamchukulia kama mtoto wa kawaida.
Daktari alikuwa ameniambia nisimuonyeshe ako somehow special, nimlee kama mtoto wa kawaida. Sasa hata shule alikuwa anaenda, wazazi wenzangu wanaona nimemwachilia anaenda juu haikuwa mbali. Nasimama kwa kona namwangalia. Wengi walikuwa hata wengine walikuwa wananisengenya. Wanauliza, na huyu mtoto ako na mama yake? Anaishi na mama yake wa kumzaa kabisa na anamwachilia anaenda hivyo shule. Kuna wengine mpaka walikuwa wanani approach, nawaambia hapana. Ako mtoto ako sawa. Na niliambiwa niache huu mtoto ajitegemee.
She is now a Standard 7 pupil at Buruburu Primary School, where her favorite subjects include English and mathematics, and she is a fanatic of KBC Channel 1 programs.
Subject zile subject zinazonipendeza ilikuwa subject ya Kiingereza sana sana. Tena la hesabu nilikuwa naipenda, lakini kuelewa ilikuwa ngumu kwangu sana, lakini naelewanga kidogo kidogo. Nilikuwa napenda hii kipindi ya KBC, na bado hii kipindi ya KBC nilikuwa napenda sana kuona kipindi inayojiita Chinjad. Tulikuwa tunaipenda mimi na mamangu sana kuiona kila saa 1 ya usiku, tunaandamana tukakutana na mzee Kobe, nikienda shule tunakutana na yeye, ndo nilimwomba ruhusa na yeye akakubali, akasema kama naweza enda kuomba mzazi wangu, kama naweza kataa ama kubali. Niliomba Mungu mzazi wangu akubali.
Despite her boldness and willingness in life, Natalia was met with quite some challenges at one of the schools she was enrolled into.
Nakumbuka nikiwa daraja la 4 au 3, siwezi kumbuka kwa sababu hiyo kitu ilipita kitambo. Nilikuwa shule ya msingi ya Buchara. Nilikuwa nimefanyiwa mateso nyingi na watu wenye wamechaguliwa kuandika wenye wanaongea. Ni mimi tu peke yangu naonewa kila saa. Na nikiongea naambiwa niweke mkono chini na niweke miguu kwa ukuta na ukae mpaka nini mwalimu akuje. Sasa naambia mamangu, na mamangu hajielewa. Nilimwambia chichi mara 3 ndo akaelewa, ndo akakuja shule akamwambia. Sasa ule mwalimu mwenye alikalia mateso alifukuzwa na mwalimu mkuu. Sasa nikatoka hiyo shule nikaenda ya Buruburu sasa.
Her mother, Jacqueline, also attests to the fact that her journey in raising Natalia has not been a smooth sailing.
Nilikuwa na jua kali yangu nafanya. Unatafuta msichana wa kazi, unamleta kwa nyumba, unamwambia kazi yako ni huyu mtoto sana sana, hata wacha huyu mwingine. Concentrate kwa huyu. Utaenda kazi leo, kesho, kesho kutwa utapata msichana hayuko. Mtoto amefungiwa kwa nyumba. Ni kitu iliendelea mpaka ikafika mahali ikabidi nikae kwa nyumba, nishughulikie mtoto wangu.
Even though she feels that more needs to be done in regards to people with disabilities, she has a few words of advice to the society, backed up by her daughter Natalia.
Mi kwamba nataka kuambia Wenye wako na watoto wenye wako wana disability, tafadhali wapende kabisa, waeke ndani ya nyumba, msiwape matoto mabaya.
Ningependa kuambia wazazi wenzangu, kitu ya kwanza wasifungie watoto. Ongea hata na jirani anaweza saidia. Unaweza sema mimi siwezi ongea na huyo jirani, kumbe huyo jirani ukamfikia hivi anaweza kufikisha mahali na ukapata umesaidika. Kuongea, kutoa sauti ni kitu ya maana. Watoe sauti, wajiongelelee, wasifiche hao watoto. Hiyo kuficha ndio kuharibu watoto kabisa. Na ndio Kenya tutakuja, ukipatia Kenya miaka 10 hapo mbeleni, utapata tuko na walemavu wengi sana. Na ni ile kitu tunaweza zuia.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a short break. We'll be right back. Don't go too far.
'Cause we're differently abled, differently.
Welcome back. Doris Atieno had to resign her work in order to take good care of her daughter. Let's take a look at her story.
Natalie Celestine weighed 3.5 kilograms at birth. It was a normal delivery that brought forth a bouncing baby girl.
Nilipata Natalie mtoto normal, nilizaa na kawaida tu, nikazaa mtoto mzuri, alikuwa na 3.5 kg, hakuwa na shida yoyote till 1 year. Juu hata hiyo 1 year alikuwa hajagonjeka. Nilimnyonyesha for 6 good months vile inapaswa.
Despite the fact that Natalie had been diagnosed with meningitis, her mother, Doris Atieno, opted to seek for a second opinion from a different doctor.
Kwenda home, pia watu wa home wakaniambia sasa nijaribu Migori District Hospital. Nilienda huko nikaadmitiwa, wakafanyia mtoto test zote, wananiambia they are negative, hawaoni chochote. But mtoto ana convulse. Despite kumpea hizo dawa zote, mpaka daktari alisema hapewi dawa ingine. Yenye amepewa zimetosha. But bado ana convulse tu. But hiyo wakati zili reduce, at least zili reduce.
Unfortunately, the doctor's report was heartbreaking. Natalie would never walk again, but her mother would hear none of it. Her faith stood firm.
Niliambia Mungu, hiyo haiwezekani. Because me am a Christian. Nikaomba Mungu, nikaambia Mungu, daktari ni binadamu kama mimi. Hakuna kitu anajua, but wewe ndio unajua. So, sikuwahi rudi kwa hiyo hospitali tena. But dawa nilikuwa napea mtoto wangu.
While still struggling with Natalie's treatment, she found herself in the family way. Her sister had to step in and take Natalie for the clinics.
So I have my elder brother, akaniambia, hebu tujaribu Kijabe. Kama Kenyatta ilishindikana, hebu tuende Kijabe. Kwenda Kijabe, because nilikuwa na huyu mtoto wangu mdogo, singeweza kuenda. I have my sister, anaitwa Mary. Yeye ndiye alijitolea, akaenda na Natalie hosi. So everything, because mimi nilikuwa najua anaenda kuadmitiwa, but good luck hakuadmitiwa. Alipewa dawa, immediately hizo convulsions zikastop.
Despite the many visits to the hospital, Natalie's test came out negative of meningitis, and soon Doris stopped her hospital visits.
After 2 years, mtoto tena convulsions zikakuja. Nikampeleka Kijabe. Vile zilianza tu hivi mimi nikakimbia naye Kijabe. Juu sasa singeweza kwenda Kenyatta. Kwenda Kijabe, wakaniadmit. Waka control hizo convulsion. Wakamfanyia tena test zote hadi meningitis. Wanapata mtoto ako sawa. So nikalazwa Kijabe tena. Ilikuwa last year January. Nilazwa not January, December. Nikalazwa Kijabe. Wakamfanyia test zote hadi meningitis, wakatoa tena maji kwa mgongo. Wananiambia mtoto ako sawa. Hadi picha tena nikapiga za kichwa, wananiambia mtoto ako sawa. So Kijabe waliniambia because wao wamejaribu hizo miaka zote, hawaoni shida ya mtoto, nijaribu kwingine.
Tangu hiyo wakati sijapeleka mtoto hosi.
Raising Natalie was no easy task. House helps would leave unexpectedly. She had no alternative other than resign and raise her own daughter.
First ilifanya nikaacha kazi yangu. Nilikuwa nafanya Premier Food, ikabidi nikaacha. Sasa vile alirecover vizuri, nikapata Ipsos. Nilikuwa nafanya Ipsos till last year mwezi wa 3. Wakati sasa nilikuwa nakaa na sister yangu, unajua wewe watoto huwezi mwandikia mfanyikazi hata waelewa. Nilikaa na sister yangu for hizo miaka zote. Vile alipata, yeye akapata kwake. Sasa akaniacha na mtoto. Ilibidi niandike wasichana. Nilikuwa naandika msichana kila wiki. Msichana anakuja anaenda, msichana anakuja anaenda. Nika give up, nikasema wacha niache kazi.
Doris soon found a school for Natalie that required her to be assessed prior to admission.
Wakanituma St. Paul kuassess mtoto, wakaniambia mtoto wangu ni autistic. Na mimi nakaa Kariobangi. So kutoka wakaniambia nilete mtoto May, juu hiyo ilikuwa April. Kuleta mtoto wakamchukua. So being Kariobangi ni mbali, siwezi kuja huku na narudi huko. Nilikuwa nakuja nakaa tu. Nikakaa one week, nikaona I'm just wasting my time. So nikauliza kama I can volunteer. Niwe nawasaidia na ikifika jioni naenda na mtoto wangu. Wakakubali, nikawekwa kitchen. Nilikuwa nakuja kila asubuhi, nafanya kazi, ikifika jioni saa 9 naenda na mtoto wangu.
Doris feels blessed to have a supportive husband and father to her children.
Na Natalie anapenda Natalie kabisa. Kabisa. Hakuna kitu, hata apate tu ati Natalie hana dawa leo. Hata ikuwe saa ngapi ataenda kuleta dawa ya mtoto. Anapenda mtoto wake kabisa. Hata vile nilipata hii shule, yeye ndiye aliniambia nitafute, niulizie volunteer. Na akakubali atakuwa ananipea fare kila siku. Na alikuwa ananipea fare kila siku.
Although she has experienced discrimination, Doris has learned to handle it with ease and understanding.
Ukiwa na mtoto disabled, unajua watu wanakuangalia ni kama kuna kitu ulikosea. Wanataki kukaa na wewe, hata majirani. Na mimi huwa najiambia hiyo ni gift kutoka kwa Mungu and I accept it the way it is. Ni same tu juu mimi nikimzaa Natalie, I didn't knew nimebeba mtoto disabled till 1 year ndiye akaanza kugonjeka. Wewe unajipea tu nguvu, unajua this is a gift from God. And God mwenye amekupea mtoto mzuri, tena ndiye amenipea huyu mtoto wangu, na Mungu si mjinga.
Doris' faith in God has helped her withstand all manner of trials, especially in raising her daughter Natalie.
Kila kitu iko na time yake na ni Mungu ndiye anakupea kila kitu. Si unajua kuna watu wengine wanatamani hata mtoto na wana watoto. Hata huyo disabled kuna mwingine anamtaka na hajapewa. Kwa nini? Na kwa nini mimi nipewe na sisters wangu hawajapewa? There's something. God hawezi kukupea what you cannot carry. Anakupima kwanza, anaona this one. Hata sister yangu huniambia, yenyewe hii nayo wewe unaweza. Mimi ningepewa hii, mimi sijui ningefanya aje. Naambia yenyewe. Na sionangi kama ni big deal. I have accepted my daughter na nampenda.
She has no doubt in her mind that Natalie will one day talk.
I know it will happen because God. It's not because of me, but because of God. Kama alitembea na sikuenda therapy, na hakuna kitu inashinda Mungu.
She took this opportunity to speak to fellow parents and to encourage them as well.
Chenye Mungu amekupea ako na sababu, na hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Si ati you did something wrong ama nini.
'Cause we're differently abled, differently.
Kabuthi had a polio attack at a tender age. He has not let his disability to hinder his ambition. Now, he is an entrepreneur. Let's take a look at his story.
Humble and ambitious, he has not allowed disability to stop him from living his life. Wagoshi Kabuthia is an entrepreneur who was not born with a disability, but rather had a polio attack at a very young age.
Yaani disability yangu nilipata nikiwa mdogo kabisa, kama sijielewi. Yaani tuseme nilijipata nikiwa naye. Eh? Lakini mzazi aliniambia ilikuwa polio. Eh? Sasa nikakuwa naye, nikakaa na mzee, akaona sio vizuri kwa vile pale tulikuwa tunaenda shule mbali, akaona heri anichukue tuje tukae naye hapa.
Kabuthia attended both regular and special needs schools, and later he joined Aquinas Special School where he concluded his secondary education.
Shule nilienda primary inaitwa Ndutu Primary School, lakini challenges kubwa sana ni vile kama ya watoto. Yaani watoto wanataka kukimbia, mimi siwezi kimbia. Watoto wengine wanachukua kwa group, wanaweka group ya tano tano, mimi nategwa nabaki peke yangu. Hizo ndio challenges zile gumu sana zilikuwako wakati wa mchezo kama watoto. Unaona unawekwa kando, eh? Kwa vile huwezi kimbia, huwezi cheza mpira, group ya 10 pande hii, 10 pande hii, lakini wewe hakuna mtu anakutaka. Hiyo ndio challenges kubwa sana ilikuwa.
Challenges were not a strange thing to him, as he had to learn ways of overcoming them as he grew up.
Sana sana huwa napenda sana kufanya kazi na watu vile vile niko na disability, watu waone ati hata mtu wa disability anaweza fanya kazi. Unaona? Na ndio wanang'ang'ana sana tunafanya kazi hiyo. Na wanapenda sana wakiona ati mtu wa disability sio lazima apewe kazi, anaweza fanya. Kazi ya furnitures kama hiyo ya supply, tukipata hiyo tunachapa, tunafanya kazi hiyo ndio hiyo.
He had always dreamt of owning his own business from a young age, and through training he was able to achieve it.
Nilikuwa nataka niwe kama mzazi wangu biashara. Nilikuwa nikitamani sana sana sana. Nilikuwa sijawahi fikiria mambo ya kuandikwa kwa vile nilikuwa naona hakuna kazi naweza fanya. Sasa nilikuwa nataka biashara.
He grew up enjoying a great friendship with his family, something he cherishes. He is a proud family man, a husband and a father.
Mimi ni mzazi, niko na bibi na watoto watatu. Kijana mmoja na wasichana wawili mapasha. Ndio Kabuthia Wagoshi na Wangari Wagoshi na Elimu Wagoshi.
Although he hasn't encountered any discrimination, he does not rule out the possibility of it happening without his knowledge. We met his wife, who is also just as humble as Kabuthia.
Jina yangu ni Florence Waithera Wagoshi ama Mama Kabuthia, ile jina watu wamezoea kuniita.
She is not ashamed of the love of his life and is proud of Kabuthia's relationship with his children.
Aliniambia yeye, ulipatanaje na mtu kaa huyu, mtu hayuko sawa. Mimi sikuangalia wala sikutaka kusikiza hayo yote. Niliangalia tu maisha yangu na yeye na vile tunaweza pata familia. Sasa tuko nayo a happy family.
Although she had no issues with Kabuthia's disability, it was not the case with her family. Kabuthia grabbed this opportunity to speak to parents of children with special needs.
Wale watu wako na watoto wako na disabilities, ningewaomba wasifiche watoto wao, watoe nje waonekane na watasaidika. Na mtu yoyote ako na disability asifiche ulemavu wake, atoe, atasaidika na afanye kazi.
On the other hand, his wife encouraged relationships among individuals, disregarding the physical stature as a determinant in a successful marriage.
Mi ningesema wakae, wapendane, wakae in love because unaweza zaliwa ukiwa sawa and when you are becoming old maybe patane na accident, hata hiyo miguu mbili ukuwe huna mikono, maybe uharibike the whole body and be eta nini, ukuwe tu kwa kitanda, but in minds you are working. Unaweza advise mtu do this and that, lakini bado tu uko kwa kitanda. Kwa hivyo disability is not inability.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a look at the UN Convention on the Rights of Persons with Disability.
Article 6 of the UN Convention states that state parties recognize that women and girls with disabilities are subject to multiple discrimination, and in this regard shall take measures to ensure the full and equal enjoyment by them of all human rights and fundamental freedom.
On the tip of the day, we focus on children with special needs. To some extent, children with special needs perceive sensory input in different ways. They might be extending their expression on happiness or sadness. Then that all is communication behavior. As a parent or as a guardian who you are taking care of the child, it's always advisable to seek advice from the child's parent or from an adult so that you may be able to communicate well with the child to help one another.
We appreciate all the caregivers who've given their best to children with disability through thick and thin.
For now, it's a wrap. Till next week, same time.
It's me, Judy Okite.
I'm Ruth Mweni.